Thank you so much, ladies and gentlemen of the press, people, at 1 o'clock, and this is our response. So the people who have perpetrated violence in this country are known. Nobody died in Kibra constituency, but there are people they have killed, Tanga Tanga killed in Malindi, in Ganda ward. Somebody lost his life. We went and buried him. They are not talking about that. Wacha upige Kiswahili, endelea.
Ndugu wanahabari, katika kwa Mheshimiwa Junet, pia mimi nataka kuchukua nafasi hii kulaani vikali, sisi sote tunalaani vikali ile fujo ambayo ilitokea Kibera. Kwa wengi ambao kwamba tulikuwa Kibera, tulishuhudia kila kitu ambacho kwamba kilikuwa kinaendelea. Kura zilianza mapema, kisha kwa amani. Chenye kilileta ghasia, kitu kilicholeta ghasia cha kwanza kabisa lilikuwa ni lile hongo lililokuwa linatembezwa na watu wa takataka. Hizo takataka za Ruto zote zilikuwa zimewekwa kila kona, na tulikuwa tumemwelezea mapema ya kwamba hata atumie bilioni ngapi zile waliiba kutoka Kamwerere, bado hiyo kura tunachukua. Sasa machungu yalidhihirika wakati walipoona kwamba kura wanakosa na pesa wametumia, ikawa kwamba ni lazima wafuate watu mpaka majumbani. Brigade ya ODM isingeweza kukaa na ikaangalia. Sisi hatukuleta fujo, sisi tulizuia uwizi wa kura. Hao ndio walioleta fujo kwa sababu ya kuanza kubribe watu, na tunajua mbinu hii ndio walioitumia alipokuwa kule Ganda. Wakati aliposhindwa kule Ganda na pesa zote walizomwaga, waliona waue ili watafute njia ya kusitisha uchaguzi ndani ya Ganda. So machungu yale yale pia yalikuwa yamefika wapi? Kibera. Lakini tunataka kumwambia Ruto hivi, watu wanaelewa ya kwamba hiyo pesa ni ya ufisadi, na zaidi ya vile ambavyo kwamba anaitumia kuhonga watu, watu wanasema asante, manake pesa yao inarudishwa kihalali. Ilikuwa imeibiwa, sasa wanarudishiwa kihalali. Kama hata tafuta njia zingine, ndizo hizo ndizo njia ambazo kwamba anafikiria zitamsaidia ukifika 2022. Tunamwambia kwamba sisi tumeshajipanga, hatuna haja ya pesa wala hatuna haja ya fujo, lakini akiendelea na mipangilio yake ya kutumia fujo ili kuharibu kura, vijana wa ODM hawatakubali. Tutasimama ngangari mpaka kieleweke. Na safari hii asifikirie ni kama vile alivyokuwa akifanya zamani. Sasa tuko na kizazi kipya kimefahamu mchezo ambao yeye anacheza, na tutazuia mbinu zake zote mpaka yule ambaye Mkenya atakuwa wamemkubali awe atapewa mamlaka, lakini hatachukua mamlaka kwa njia zingine zozote zinatumia. Asanteni.
Anybody?
Simba amefika.
Ama Kaluma?
Kuja, kuja, kuja.
Kaluma.
Wacha nitoke.
You come and speak. You have a I've told you have a child coming.
Hiyo mtoto wa Anab nimehuzunika sana.
Acha bana.
People are talking about my child casually. Nitaitisha DNA.
Mimi nilipoingia katika mashimoni nilipata Didmus ashanyang'anywa kofia mapema asubuhi. Sudi alikuwa amekimbizwa kupitia kwa choo
Aliingia kwa misikiti ya laini 7.
ya laini 7, na mheshimiwa Chief Whip alimuona akiingia katika, akipita kwa hiyo choo straight mpaka katika msikiti ndani.
Misikiti ndani.
Washaili alikuwa, kwa sababu walikamatwa wakipeana pesa, wakionga watu pesa.
Jua Ruto zaidi. Yeah, I'll give you, yeah. Tutafunga na mama, eh?
Kwanza ningependa kupiga kura wa Kibera sababu walipiga kura zao kwa njia ya haki na njia ya amani. Pili, grupu ya Tangatanga ambayo ni mrengo wa Jubilee imejulikana kwa kufuruga kila mahali, na safari ya kuenda Kibera ilikuwa safari ya kuanza fujo, haikuwa safari ya kuendesha demokrasia.
Kwa hivyo tungependa kuambia kama wafanyakazi, na tulibashiri sawa sawa kwamba kufikia saa 4 Imran Okoth atakuwa mjumbe, na imefanyika hivyo. Je, Tangatanga mlikuwa mnaenda demokrasia Kibera ama mlikuwa mnataka kuanza fujo nchi hii? Tungependa kusema kwamba kama wafanyikazi, sisi tunataka demokrasia ya Kenya, na wakati wa kupiga kura kuwe na amani kila wakati na tuwe na heshima. Ile safari ya kuenda Kibera ilikuwa safari ya kuleta fujo, na mahali tunaenda sasa, sababu chapter ya Kibera imefungwa sawa sawa na demokrasia imeshinda, wananchi wameshinda. Sasa tuwe tayari mwaka wa 2022 tuwe na kura ya amani kila mahali katika Jamhuri ya Kenya. Tuko tayari kama wafanyikazi kusimama na vyama, sana sana ODM. ODM ndio chama iko na wafanyakazi kabisa, na hatuna aibu kama wafanyakazi kujiunga na ODM sawa sawa, na wanapenda amani.
Na wanapenda amani.
Ningependa kuambia hao, tunaanza sasa safari ya BBI. Tumemaliza handshake, sasa tuna extend chapter ya handshake kuingia BBI, ndio 2022 Wakenya wapige kura na kufikia jioni kuwe na amani kila mahali, na wale wakora wa kuiba kura na kufuruga wasiwe na nafasi hata kidogo. Tulikuwa tunaona kijana Mariga, international star ya football, ameharibu jina lake kwa kuingia kwa barabara ya siasa iliyo na uchafu ya tangatanga. Na nafikiri hii ni aibu kubwa, vijana wa Kenya kuvurugwa na kuingia kwa barabara ya siasa chafu. Hiyo tunawaambia vijana wale wanataka kuingia siasa, ingia siasa kwa njia iliyo safi na ile amani, na kupitia vile vyama ambao iko na record, iko corruption free na viongozi ambao wako na heshima kama baba, wasijaribu kuingia.
Wacha mama peke yake. Mama, wacha ongee. Iko mimba mingi bunge. Endelea.
Kwa niaba ya wamama wote wa Kenya, mimi nasikitika vile wamama wameanza matusi kabisa. Wamama viongozi wenzangu, sasa matusi imezidi. Na wamama wengi, haswa wengi ni women rep kama mimi. Tuko na kazi mingi mashinani. Badala ya kufanya kazi mashinani, sasa tumeingia kwa matusi. Mimi nashutumu hayo. Hawa wamama ndio wanafanya hata sisi wamama tunapigwa. Ndio wanafanya sasa hata watu hawaoni wamama wanafanya nini. Kwanza sisi kama wamama, kimila wazee walikuwa wanaheshimiwa. Kupata mzee na kusema vile party leader wangu Raila Amolo Odinga hajatayariwa, wewe mama ulionea wapi? Ulienda kwa bedroom ya baba ndio ukaona hiyo? Sasa hiyo sisi kama wamama tunasema tuache matusi, tukue role models wazuri kwa wamama wenzetu.
Asante sana. Hakuna mswali eh? Yes. You have spoken. Hata umeuliza vizuri.
Liwe liwalo na kura 5,000. Walo walo mapakadwa.
Kama uko sawasawa utatujulisha. Lakini nimesikia vile waliongea. Tumesikia.
It was live.
It was live.
Oh, it was live.
Wametusi sana. Ilikuwa saa 7.
Kwa sababu nani alikuwa anafuata mbunge moja moja akiregesha.
Nani?
Wastani.
Colleagues.
Kuja useme hiyo. Kuja useme dalili.
Anapiga wabunge, anatukana, anapiga wabunge na waongee.
Hey, are we ready to go, guys?
Okay.
All right, be attentive now.
We can start, eh?
Na tunajua kama wanataka wafanye DNA.
Oh, very good. No, we are here all colleagues.
Colleagues. We are colleagues.
Sawa.